Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu zangu muliohudhuria, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki kuweza kukutana mahala hapa tukiwa na lengo moja la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasema kumwabudu Allah kwa sababu ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Kwa hiyo tunaomba, lakini pia tuko katika ibada. Yote haya yamefanyika si kwa ujanja wetu na wala si kwa nguvu zetu wala si kwa utashi wetu, bali ni kwa mapenzi yake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani mwanadamu siku zote anapoweka mipango yake sawasawa, kisha mipango hiyo ikaenda sambamba na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mwanadamu huwa anahisi amepata fahari kubwa na neema kubwa. Vile vile na sisi tunayo fahari na tunayo neema kwa kujaliwa pumzi na kuweza kukutana mahala hapa. Basi tuonyeshe angalau kidogo shukrani yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kila wiki dua huwa ni mara tatu. Ni siku ya Ijumaa, ni siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Zile siku nne katika wiki ni siku za mapumziko, na kila mmoja anakuwa huru kufanya kazi zake. Hizi siku tatu wewe unaweza ukaona ni kama vile jambo dogo, lakini si jambo dogo, ni jambo kubwa na lina manufaa makubwa katika maisha yako ya kila siku. Kwa nini tunasema hivyo? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali inayopendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile ambayo mwanadamu anaifanya Kwa kudumu japo kwa uchache. Yaani lile jambo ambalo wewe unalifanya kwa kudumu japo kwa uchache linapendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kile kitendo cha kuja hapa siku ya Ijumaa ukamaliza lisali moja kwa ajili ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, au siku ya Jumamosi au siku ya Jumapili, basi kitendo hicho kinapendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kuchagua siku ukakaa siku nzima kisha baada ya hapo tena kusiwe na chochote. Ndio maana nikasema hizi dua za Ijumaa na Jumamosi na Jumapili zina faida kubwa, kwa sababu ni kitendo kinachompendeza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua inatumika sana katika dafuul balai wal afat, kuondosha mabalaa, kuondosha maafa. Tunapozungumza mabalaa ni neno lenye maana pana, ndani yake kuna maradhi. Maradhi ni balaa. Ndani yake kuna ugumu katika mali, ni balaa. Ndani yake kuna ugumu katika biashara, hili pia ni balaa. Ndani yake kuna ugumu katika maafikiano yaliyoko baina yako wewe na mumeo au na mkeo, ni balaa pia hili. Lakini ndani yake kuna kuharibikiwa kazi, ni balaa. Sasa kuyaweka sawa mambo haya ni kuhudhuria katika vikao kama hivi, ukauhudhurisha moyo wako hapa, ukawa na ikhlasi, ukawa na utulivu, ukawa na unyenyekevu, mashtaka yako ukamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninakuapia wallahi, huwezi kwenda patupu. Mashakili ulionayo Mwenyezi Mungu atayaendesha, atayaondosha. Lile unalolitarajia kwa Allah, Allah atakutengezea. Utajikwamua kutoka kwenye matatizo na utayaweka mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Kwa hiyo dua hizi ni za kushikilia, si suala la kupuuza. Mara nyingi nimekuwa nikieleza sisi binadamu tuna maadui wa aina ngapi? Aina tatu. Japokuwa wako wengi, lakini hawa wa aina tatu ndio zaidi. Adui ya kwanza jamani ni mchawi. Mchawi ni adui yetu, na wachawi wana roho mbaya. Mchawi ni kama vile nyoka tu. Nyoka anaweza akaling'ata jitu lenye mwili mkubwa, bonge la mtu, lakini baada ya kuwa amemng'ata hata kumla hamli. Ndivyo ilivyo kwa mchawi. Akikuloga maradhi, sio kwamba yeye atanufaika kwa kule kukuroga kwake, ni roho mbaya tu. Akikutupia mashaitani wakawa wanakutesa wanakusumbua, yeye hapati tija yoyote zaidi ya roho mbaya. Akikuharibia biashara, si kwamba kule kukuharibia kwake biashara wewe yeye atafanikiwa, ni roho mbaya. Kwa hiyo wachawi hawatofautiani na joka, linamgonga mtu, bonge la mtu, lakini wala hata kumla halimli. Ndivyo alivyo mchawi. Kwa kuwa uchawi upo, basi na wachawi wapo. Vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinathibitisha hilo. Maana kuna baadhi ya watu wanajifanya hawaamini uchawi. Uchawi upo bwana. Ukisoma kisa cha Nabiyullahi Musa alayhi salam na Firauni, Firauni alipozongwa, nini alichokifanya? Alimwambia Nabiyullahi Musa, nitakukusanyia wachawi wa mji huu, tena wale ambao ni wajuzi wa ule uchawi, kuonyesha kwamba wachawi walikuwepo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukio hili analizungumza ndani ya Qur'ani Na kweli Firauni alikusanya wachawi, tena mabingwa wale magwagu, wakakusanyika katika uwanja mmoja. Kisha akaitwa Musa. Musa alipoitwa, wale wachawi wakamwambia Nabiyullahi Musa alayhi salam, ewe Musa, wewe ndio utaanza kufanya au sisi ndio tuwe wa mwanzo kufanya? Musa akawaambia, bal alqu, anzeni nyinyi kufanya. Wale wachawi walikuwa wana silaha zao za kichawi, walikuwa wana makamba kamba yao, wakatupa zile silaha zao uwanjani, wakatupa zile kamba kamba zao uwanjani. Pale pale zile silaha za kichawi, yani vyamba jengo vile tunaita isi, vyamba jengo, pamoja na zile kamba zikageuka, wakawa ni nyoka wanatembea katika ardhi, katika uwanja. Faaujasa fi nafsihi khifatan Musa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea Musa aliingiwa na uoga katika nafsi yake baada ya kuona wale majoka wale wakitembea katika uwanja. Na hiyo ndio ilikuwa ni advertise ya mwanzo tu ya wale wachawi wale. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa, la takhaf innaka antal a'la, usiogope wewe Musa, wewe uko juu, utawashinda hao wachawi hao. Na kawaida ya wachawi huwa wanaanza kumtisha wanayetaka kumroga. Akishaingiwa na hofu na wasiwasi, pale mchawi ndio hupata mwanya wa kuingiza ule uchawi wake. Na kupeni siri, ukimwogopa mchawi atakuonea sana. Yaani wewe hata kama hauna kitu, jifanye kwamba wewe ni jasiri, jifanye kwamba humuogopi. Mchawi ni muoga sana. Ni kama vile ule msemo, wewe ukitaka mchawi asimroge mwanao, mkabidhi akulelee. Na tumewahi kushuhudia mtu anahisiwa kuwa ni mchawi, kamroga mtu, yule mtu anachukuliwa anapelekwa paka kwa yule mchawi. Kisha yule mchawi anaambiwa, tumekuletea, mmalize umle nyama, la sivyo tunataka huyo arudi akiwa mzima. Na kweli baada ya muda kadhaa analetwa yule mgonjwa akiwa mzima. Wachawi ni waoga sana. Sasa mchawi ili akupate, kwanza huwa anafanya vimbwanga vya kukutisha wewe. Ukishaingiwa na hofu, umeingiwa na uoga, ukawa una wasiwasi, pale ndio anapata mwanya wa kuingiza ule uchawi. Ndivyo walivyo. Sasa Nabiullahi Musa alayhi salam alipoingiwa na uoga, Allah haraka sana alimtoa uoga, kwa sababu ule uoga ingekuwa ni mwanya wa wale wachawi kuweza kupitisha mambo yao. Allah akamwambia, la takhaf innaka antal a'la, Musa usiogope, wewe leo utakuwa juu, utawashinda hao. Kwani umeshika nini kwenye mkono wako? Musa akasema, mimi nina fimbo hii. Basi ile fimbo tutakuonyesha kazi yake. Musa akawaambia wale wachawi, ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Musa anawaambia wachawi, nyinyi mliokuja nao ni uchawi. Ma ji'tum bihi sihru, mliokuja nao ni uchawi huu. Inna Allaha sayubtiluhu, Mwenyezi Mungu ataubatilisha. Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, Mwenyezi Mungu hana kawaida ya kuviacha vitendo vya watu waovu vikatengemaa. Pale pale Nabiullahi Musa akatupa ile fimbo. Alipoitupa ardhini ile fimbo ikageuka ikawa joka kubwa. Joka hili sasa likaanza kumeza wale nyoka wa wachawi, wakamezwa wote, uwanja ukabakia ukiwa tupu. Faulqiya saharatu sujada, pale pale wachawi wakaporomoka hali ya kuwa ni wenye kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, na wakasema amanna birabbi Musa wa Harun, tumemwamini Mungu wa Musa na Haruna.
Firauni akawaambia, nyinyi mnaamini kabla sijawapeni ruhusa? Basi huyu Musa ndiyo mwalimu wenu alokufundisheni uchawi, nyinyi na yeye nitakukateni viungo vyenu. Na kweli Firauni alifanya haya, alikuwa akiukata mkono wa kulia anauacha mkono wa kushoto, anaukata mguu wa kushoto anauacha mguu wa kulia, yani anawakata viungo kwa kuwatenganisha. Alifanya hivyo, lakini pamoja na kufanya hivyo wachawi hawakurudi nyuma, waliamini. Nabiullahi Musa akaokolewa na Allah pamoja na Bani Israila, wakavuka mto, wakavuka bahari. Firauni akaja kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mahallu shahidi, kisa ni kirefu. Ninapopakusudia mimi, hawa wachawi wanatutesa sana. Uchawi upo na wachawi wapo, na msiwaogope wachawi. Mchawi ukimuogopa atakuonea sana. Hakuna sababu ya kumwogopa mchawi bwana. Miongoni mwa maeneo ambayo anapata urahisi mchawi wa kuingiza uchawi wake ni pale anapomtia uoga yule mwanadamu. Akishaogopa tu basi tena. Kwa hiyo adui yetu namba moja, na ndiyo imekuwa sababu ya kuweka vituo kama hivi, ni mchawi wa kibinadamu. Ni hatari sana. Yawezekana unaishi naye nyumba moja, kama si nyumba moja, yawezekana ni jirani yako, kama si jirani yako mnaishi mtaa mmoja, kama si mtaa mmoja katika biashara zako, kama si katika biashara zako katika eneo unalofanyia kazi. Hawa hawaepukiki hawa, na wana ulimwengu wao hasa kama unavyouona huu ulimwengu wa kawaida, ndivyo walivyo. Lakini adui yetu namba mbili, shayatinul jinni, ni hawa mashaitani wa kijini. Kuna shayatinul insi na kuna shayatinul jinni. Kuna mashaitani wa kibinadamu na kuna mashaitani wa kijini. Mashaitani wa kibinadamu miongoni mwao ndio wachawi hao, ndio mashaitani wa kibinadamu hao, na wale watu waovu ni mashaitani wa kibinadamu. Mashaitani wa kijini ni wale walioasi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa ni wenye kutenda maovu. Shayatinul jinni hao ni mashaitani wa kijini. Lakini pia ni wale ambao wamekubali kuwa mawakala wa wachawi, wanatumwa na wachawi kuingiza uchawi katika miili ya binadamu, kadhalika kuingiza uchawi katika manyumba ya binadamu. Hawa ni mashayatini hawa, shayatinul jinni hawa pia wanatutesa sana hawa. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Nabiyullahi Sulaimani hakukufuru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Mashaitani wanaokusudiwa hapa ni mashaitani wa kijini, ndio waliokufuru. Kufuru yao ilikuwa vipi? Yuallimuna an-nasa sihra, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Kumbe huu uchawi mwanadamu amefundishwa na shaitani wa kijini, na huyu mwanamchawi wa kibinadamu ndiye anayemtumia mwalimu wake kuingiza uchawi katika mwili wako. Shetani akikuvaa usizani kaingia yeye kama yeye, anaingia na sumu za aina mbili, sumu za kishetani, lakini pia anaingia na sumu za uchawi. Anauweka kwenye mwili wako mahala anapopataka au mahala alipoagizwa na mchawi. Uchawi ukiwekwa kwenye damu unaenea kwenye mwili wako kupitia njia za damu, na shaitani ndio njia zake hizo. Shetani anapotaka kutembea katika mwili wako huwa anatembea kupitia njia za damu, na hili analithibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, hakika shaitani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah yuwamsifu Anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hatamki kutokana na matamanio ya nafsi, analolitamka Mtume ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume anasema shaitani wa kijini ana uwezo wa kumwingia mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Sasa kama shaitani wa kijini ndiyo khadimu sihiri, ndiye aliyetumwa kutumikisha uchawi kwenye mwili wako, anashindwaje kuweka uchawi kwenye damu yako? Na ili hali yeye ndiye ana uwezo wa kuitia damu yako virusi vya uchawi anavyovitaka. Anaweza akaweka virusi kwenye damu yako vinavyofanana na ugonjwa wa malaria, ikawa wewe ni kuumwa malaria, ukienda hospitali ukipimwa malaria haionekani, lakini dalili zote za malaria unazo. Anaweza akatia virusi vinavyofanana na typhoid, ukaugua typhoid na dalili zote ikawa ni typhoid, lakini ukienda kupimwa hospitali typhoid haionekani. Anaweza akaitia virusi damu yako vinavyozalisha TB, ukaugua TB, unakwenda kupimwa makohozi au damu, TB haionekani. Matokeo yake madaktari wanaanza kukuandikia dozi ya TB, unamaliza miezi 6, tatizo liko pale pale. Kumbe linasababishwa na sumu za kichawi alizoingia nazo shaitani katika mwili wako na akatia katika damu yako. Lakini shaitani anaweza akawa anaenjoy, anatembea katika mwili wako kupitia njia za damu, kukutesa tu, ukawa unahisi kutembelewa na vitu katika mwili wako. Anakutesa tu, kila ukijitazama labda utaona sisimizi huwaoni, kuna mtu anakupuliza humuoni anayekupuliza, kuna mtu anakupapasa humuoni. Shaitani ana uwezo wa kuingia kichwani kwako kwenye ubongo, ikawa anapiga kelele kama vile nyuki, ukasikia masikio yanafanya zzzz kwenye kichwa, utadhani umeingiliwa na nzi au nyuki, kumbe ni shaitani. Tena ukitaka kujua kwamba shaitani ni kiumbe wa hatari sana, Ibnul Qayyim al-Jawzi ni mwanachuoni Ahmad Abdisalami Bali, katika kitabu kinachoitwa Wiqayatul Insani min aljinni washaitani, anaeleza anasema, indama yadkhulu aljinniyu fi jasadi linsiyi, jini anapomvaa mwanadamu, yatawajjahu mubasharatan ila almukhi, moja kwa moja kwanza huwa anaenda kwenye ubongo, ndio sehemu yake ya kwanza. Kwa hiyo anaweza akakupotezea fahamu ukawa hujijui, anaweza akaunguruma kama vile anavyounguruma nyuki, anaweza akakuchanganya akili ukawa mwenda wazimu. Ana uwezo wa kuzuia information zinazotoka kwenye maungo mengine ya mwili wako zisifanye kazi vizuri, kusifanyike kitu kinachoitwa interpretation, tafsiri sahihi. Kwa hiyo anaweza akakusababishia lolote, lakini akiwa kwenye ubongo, kwa sababu huko kwenye ubongo ndio kuna kila kitu. Na ndio maana nikasema adui yetu namba 2 ambaye tunaishi naye kwenye majumba yetu, tunakutana naye mitaani, maeneo yetu ya biashara na kazi zetu, ni hawa shayatinul jinni, mashaitani wa kijini. Hawa ni hatari kabisa hawa. Na kwa bahati mbaya hawa wao wanatuona sisi, sisi hatuwaoni wao. Ukimuona shetani wewe wa kijini kajibadilisha tu kwa umbile la kiumbe mwingine, ndio ikawa ni sababu ya wewe kumuona. Lakini anapokuwa katika umbile aliloumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kumuona. Kipaji hicho Mwenyezi Mungu amewapa cha kutokuonekana. Mwenyezi Mungu alipotaka kuwaumba majini, kwanza kabisa alimuumba mkubwa wa majini anayeitwa Sumayi. Mkubwa wa majini anaitwa Sumayi. Alipomuumba Kisha akamweka mbele yake, akamwambia tamanni alayya ma shi'ita, na kutaka utamani kile unachokitaka. Alipoambiwa atamani anachotaka, akatamani vitu vingapi? Vitu vitatu akatamani. Kitu cha kwanza akasema atamanna annara wala nura, ninatamani sisi majini tuwe na uwezo wa kuwaona viumbe wengine, lakini hao viumbe wengine wasiwe na uwezo wa kutuona sisi. Hili ndilo jambo la kwanza alilolitamani. Yaani yeye awaone viumbe wengine, lakini hao viumbe wengine wasimuone yeye. Ndio maana wanatuona sisi hatuwaoni. Lakini jambo la pili alilolitamani akasema atamanna an naghiba tahta thara, ninatamani sisi majini utupe uwezo tuwe tunaweza kuogelea na kupiga mbizi mpaka katika tabaka la chini la ardhi. Shetani wa kijini ana uwezo wa kupiga mbizi mpaka kwenye tabaka la chini la ardhi. Sizi ardhi ziko saba, yeye ana uwezo wa kwenda mpaka tahta thara, chini ya ardhi ya saba, ana uwezo huo. Baharini ndio usiseme, ana uwezo wa kupiga mbizi mpaka katika lindi la bahari. Lakini la tatu alilolitamani akasema atamanna an yasira kahaluna shaba, ninatamani sisi majini mmoja wetu anapozeeka awe na uwezo wa kurudia kuwa kijana. Kwa hiyo jini ana uwezo wa kujikoboa kama anavyojikoboa nyoka. Nyewe mwajua kwamba nyoka akishachakaa huwa anajivua gamba, ndivyo ilivyo kwa majini. Ndio maana majini wanaishi muda mrefu, akishachoka yeye anajikoboa. Tunasoma katika vitabu jini mdogo ana miaka 3000. Jini mdogo. Hizo nkarne ngapi hizo? Ndio maana kuna jini toka kwa Nabii Allah Suleiman alimngojea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka mtume zimefika zama zake, kazaliwa, amekuwa, anakwenda Shamu, ndio anakutana na joka. Lile joka linamwambia, mimi si nyoka, mimi ni jini, niko hapa toka enzi za Nabiiullah Suleimanu ibnu Daud na kungojea nikuombe uwe muombezi wangu siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tangu kwa Nabiiullah Suleimanu ibnu Daudi mpaka zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Natamanna an yasira kahaluna shaba, sisi majini tunatamani Mola wetu utufanye mmoja wetu anapokuwa mzee awe na uwezo wa kurudia kuwa kijana. Ndivyo walivyo majini. Lakini katika haya matatu tulitazame hili moja la kwanza, hili alilosema atamanna annara wala nura, ninatamani sisi majini tuwe na uwezo wa kuwaona viumbe wengine, lakini viumbe wengine wasiwe na uwezo wa kutuona sisi. Hivi kiumbe usiyemuona si kwamba ndio rahisi kukufanyia lolote analotaka kukufanyia wewe? Hawaonekani hawa majini hawa. Kwa hiyo wanatuvaa sisi pasina kujua, wanatutesa bila kuwaona. Sasa narudia tena kusema, ukimuona jini kajigeuza, kataka umuone, na pengine ametaka umuone, anazo sababu zake anazozijua yeye mwenyewe. Ukimuona kajigeuza, wewe ukamuona, anazo sababu zilizomfanya ajigeuze. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah siku moja aliwahi kuulizwa, kaulizwa, Shekhe, tueleze kaifa ta'atil jinnu ala jasadil insani wa hum ajsam, majini wanawezaje kuingia katika miili ya binadamu na hali ya kuwa na wao wana miili? Hatujawahi kuona mwili unakwenda kukaa kwenye mwili wa kiumbe mwingine, wao wanawezaje? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akawajibu akasema, inawezekana, liannahum yatahawaluna min hali ila hali, kwa kuwa majini wamepewa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala wa kubadilika kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Wa min hayati ila hay'a, majini wana uwezo wa kubadilika Kutoka katika umbile hili kwenda katika umbile jingine. Wa ila sawaili wa ila alhawai, majini wana uwezo wa kubadilika kwenda kuwa kimiminika au kuwa hewa. Sasa wanapokuwa katika hali ya kimiminika au hali ya kuwa ni hewa, anasema wa indaidhi qudiru dukhulu ala ajsadi nnas, muda huo sasa ndio wanakuwa wamepewa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala wa kuingia katika miili ya watu. Akishakuwa hewa au kimiminika, anakuvaa wewe kwa urahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu ana uwezo wa kujichanganya kwenye juisi yako ya embe, juisi yako ya nanasi, juisi yako ya parachichi, juisi tamu. Wewe unakunywa, unafurahia ule utamu wa juisi, kumbe tayari jini amekwisha jichanganya humo, amekuwa mfano wa kimiminika, unamnywa anakuvaa kirahisi. Au anaweza akajichanganya na hewa. Wakati mwingine unahisi perfume inanukia vizuri, kumbe tayari jini amekwisha jichanganya na hiyo hewa, wewe wavuta harufu nzuri, kumbe anakuvaa kiurahisi. Wa indaidhi qudiru ad-dukhulu ala ajsadi nnas, wanapokuwa katika hali ya hewa, hali ya kimiminika, ndipo wanakuwa wamepewa uwezo na Allah wa kuingia katika miili ya binadamu. Sasa tukirudi katika maneno kwamba wana uwezo wa kubadilika kutoka katika umbile hili kwenda katika umbile jengine. Kwanza wana uwezo wa kujibadilisha kutoka katika maumbile yao walioumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani anatoka kwenye lile umbile aliloumbwa na Allah kuja katika umbile jingine. Ana uwezo jini wa kubadilika akawa nyoka na akajidhihirisha mbele ya macho yako na ukadhani kuwa yule ni nyoka. Sasa kitakachokutokea baada ya hapo ni hatari kubwa. Leo tu nimeletewa kesi mimi hapa na bwana mmoja. Kesi hiyo inamhusu mwanae, ana umri wa miaka 23. Yule mwanae anakaa Igoma kule, kuna maeneo fulani karibia na makaburini, kapanga na mume wake. Siku moja anatoka nje usiku, ghafla akaona joka linamfata. Lile joka linataka kujiviringa kwenye mguu wake, akaruka. Baada ya kuruka lile joka likapotea, lakini likupotea kwenyewe linaelekea kule makaburini. Mwili ukasisimuka, yule bwana akaingiwa na uoga, na pale pale akaanza kuchanganyikiwa akili. Pale pale akaanza kuchanganyikiwa akili. Kesi hiyo nimeletewa leo. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza hayuko sawa sawa yule binti. Ni binti ana umri wa miaka 23. Sababu ya kuchanganyikiwa ni joka. Nikamweleza lile halikuwa ni joka lile. Yule alikuwa ni khadimu sihri, ni jini aliyetumwa kuingiza uchawi katika mwili wa mwanao. Na uchawi aliouingiza ni sihrul jununi, ni uchawi wenye kuchanganya akili, ni uchawi wenye kuzalisha wehu. Mpaka hivi tunavyozungumza huenda kesho akaletwa, lakini chanzo chake ni joka. Na kwa nini yule nyoka, yule jini alijibadilisha kwa umbile la nyoka? Kumtia hofu yule anayetaka kumuingia. Kama nilivyosema, ukishaogopa tu tayari jini anapata fursa ya kukuvaa. Kama ni mchawi anapata fursa ya kuingiza uchawi katika mwili wako. Kwa hiyo anaweza akajibadilisha katika maumbile yatakayokutia uoga wewe. Ukishaogopa pale pale anakuvaa. Sasa huyu ni jini anayetumikisha sihiri ndani ya mwili, na sihru yenyewe ni sihrul jununi, ni uchawi unaochanganya akili. Yatahawaluna min hali ila hali, wana uwezo wa kujibadilisha kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Wa min hayati ila hay'a, na kutoka kwenye umbile fulani kwenda katika umbile jingine, mfano kuwa katika umbile la nyoka. Nimekuwa nikikupeni kisa cha yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ile anaoa tu mke wake, Mtume anatangaza jihadi.
waende katika vita vya jihadi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka na msafara, yule kijana akamuaga Mtume, akamuomba ruhusa Mtume, ya Rasulallah, naomba nikamuage mke wangu, kwani ndiyo kwanza nimemuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu. Kijana yule anarudi nyumbani, anamkuta mkewe yuko nje, na Waarabu walikuwa wanawivu sana. Kijana huyu wa Kiarabu akakasirika. Mwanamke alipomwona mumewe kakasirika, akamwambia, mume wangu, usiniadhibu kabla haujaingia ndani. Ingia kwanza ndani ukashuhudie kilichonitoa ndani, usiniadhibu, utakuwa unanionea. Kweli kijana yule akaingia ndani. Ile anaingia ndani kitandani, anakuta kuna joka kubwa sana limekaa pale kitandani pale. Kwa kuwa alikuwa na silaha, kijana huyo akalishambulia lile joka kwa silaha. Wakati analiua lile joka, na yeye pale pale anaanguka hali ya kuwa ni maiti. Yaani lile joka linakata roho na yeye anakata roho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekewa habari hizi, akawaambia, jamani, musiue majoka hovyo hapa Madina. Hii Madina imezungukwa na ndugu zenu majini, hujibadilisha hao, musiue hovyo. Kuna namna mnapotaka kuwaua, watakeni idhini mara tatu. Wengine wakasema toeni adhana. Wasipoondoka basi jua kwamba hao ni nyoka wa kawaida, waueni. Na inasadikiwa yule alipomuua yule nyoka ambaye ni jini, walikuja ndugu zake majini na wao wakamuua. Na ndio maana sisi anapoletwa mgonjwa kwa ajili ya kumfanyia visomo vya ruqya ili kumtolea jini, hatuna haraka. Vipo visomo vya kumuua jini, lakini elewa kwamba hiyo ni kazi ya hatari. Ukimuua kama una kinga legelege, pia wanaweza wakaja majini wenzie na wakakuua pia. Ndio maana huwa tunatumia kwanza kuwanasihi kwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikishindikana tunawasomea aya za adhabu. Ile kuua ni hatua ya mwisho kabisa. Kwa hiyo ni kazi ya hatari pia. Mahalu shahidi, ninachokikusudia, hawa wanabadilika majini kutoka katika maumbile walioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja katika maumbile mengine. Lakini akitaka usimuone haumuoni. Na pale anapotaka kukuvaa, sio kwamba anakuvaa kwa umbile la nyoka. Umbile la nyoka anakutisha wewe, ukishashtuka ukaingiwa na uoga, pale pale anabadilika, anakuvaa akiwa katika umbile la hewa. Pia ana uwezo wa kufanya hivyo, na kuna maeneo ambayo anapita, kesho tutayazungumza. Akikuvaa anaingia kupitia maeneo gani? Hawa viumbe ni hatari. Nusura yako wewe ni kudumu na dhikri, ni kuhudhuria katika vituo vya dua kama hivi, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na shari ya wachawi, shari ya mashaitani wa kijini. Usifanye mchezo bwana. Vituo hivi vinasaidia sana. Fanya kama ndio chakula chako cha kila siku wewe, usichoke. Kuna mwingine mpaka atangaziwe kuna dawa ya bure ndio anakuja, lete kitu fulani ndio anakuja. Huyo ana hasara kubwa sana. Kwa hiyo hao mashaitani wa kijini hawa ni hatari sana. Tena msipende kukojoa kojoa hovyo au kujisaidia haja kubwa hovyo. Sehemu unayokwenda kukojoa kama ni kwenye kichaka, huenda yuko jini pale, unamkojolea na kuvaa. Unakwenda kujisaidia haja kubwa hovyo, kumbe yuko jini pale, unajisaidia anakuvaa. Kwa sababu majini waliwahi kumuomba chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akawaambia kila mfupa wa yule mnyama aliyechinjwa kwa kutajiwa jina la Allah ni chakula chenu. Lakini pia hivi vinyesi vya wanyama ni vyakula vya majini. Ndio maana tukakatazwa kustanji kwa mifupa ya wanyama.
Yaani wewe umekidhi haja kisha unajisafisha kwa mfupa, tumezuiliwa. Au unajisafisha kwa kinyesi cha mnyama kilichokauka, tumezuiliwa, kwa sababu ni chakula cha ndugu zetu majini. Kwa hiyo hata kukidhi haja ovyo ovyo usifanye hivyo. Inaweza ikawa ni sababu ya kukuvaa yule jini, utakuwa umemchokoza we mwenyewe. Sasa hawa viumbe wa aina ya pili ni maadui zetu, wanashirikiana na wachawi kutuharibia mambo yetu. Lakini mwisho kuna kitu kinaitwa hasadi, na hii hasadi inaweza kuambatana na kijicho inayotoka ndani ya nafsi. Ile mionzi inakuja moja kwa moja kwako wewe. Kama anakuhusudu kwa uzuri, pale pale wewe unaweza ukaanza kuporomoka. Ishawahi kutokea mtu kamtazama kwa kheri tu mwenzie, na alikuwa na ngozi nzuri wakati anaoga, ni swahaba wa Mtume, kamtazama kwa kheri, lakini lile jicho tu, kwa sababu alishangaa, hakuomba dua, ile ngozi ilibadilika ikawa na madoa madoa, mpaka alipofundishwa njia na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuondosha ile hasadi na kile kijicho. Ni hatari sana hasadi ikiambatana na kijicho. Na mtu akikuhusudu akaendelea kuwa hai, kadiri anavyokasirika juu ya neema uliopewa na Allah, na ndivyo wewe unazidi kuharibikiwa. Ikiwa anakasirishwa na afya yako, anakasirishwa na kipato chako, anakasirishwa na ndoa yako, anakasirishwa na kazi yako, kadiri anavyozidi kukasirika, si yuko hai, ndivyo ambavyo wewe unazidi kuharibikiwa. Tena wanawachuoni wakatoa mfano wakasema ni kama vile nyoka akisha kugonga, kama haukumuua ile sumu inafanya kazi kwa spidi ya ajabu. Ili kuidhoofisha ile sumu, muue yule nyoka, lakini akikimbia tu, kule anakokimbia huwa ana hasira, kila anachokutana nacho anakigonga. Sasa ile hasira ndiyo inaifanya ile sumu ulionayo wewe alokugongea ifanye kazi kwa spidi ya ajabu. Ndivyo ilivyo kwa mtu mwenye husda. Ikiwa kakasirishwa na neema ulionayo, na kama anaendelea kuwa hai na anaendelea kukasirika, ndivyo ambavyo wewe unaharibikiwa kwa spidi ya ajabu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza husda, alipozungumza kijicho, akasema lau lingekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kadari ya Mungu. Kadari ya Mungu ni ile mipango yake Allah, ni kile alichokipanga Allah. Sasa Mtume anasema lau lingekuweko jambo ambalo linaweza kuitangulia kadari ya Mungu, basi kijicho kingeitangulia kadari ya Mungu, namna kilivyo na madhara kwenye maisha yenu. We Mtume anapiga mfano kama jambo lipo linaweza kuitangulia kadari ya Mungu, hasadi na kijicho kingetangulia kadari ya Mungu. Unafikiri mchezo? Sema hakuna tu linaloweza kuitangulia kadari ya Allah. Kwa hiyo unaweza ukasema baada ya kadari ya Allah chenye madhara kwa mwanadamu ni hasadi inayoambatana na kijicho. Tunaweza tukasema hivyo. Hii ni hatari sana. Unaondoaje hasadi? Ni kuhudhuria katika dua mfano wa dua hizi. Haya mambo matatu yachungeni sana: wachawi, mashaitani na watu wenye nini? Wenye husuda. Na wewe mwenye shaitani usiwe na haraka ya kulitoa hilo shaitani lako. Wewe ukiwa unalileta kwenye dua ndio unazidi kulidhoofisha. Kadiri linavyopigwa bakora ya dua ndivyo linavyozidi kudhoofika. Itafikia kipindi litasema hii nyumba mimi sitakiwi kukalia hii nyumba. Tayari hii nyumba ishakuwa ni nyumba ya dhiki, lenyewe litakimbia. Utafanya kinga yako, utabakia kuwa salama. Kwa inshallah, baada ya kuyasema hayo, tuna dua tarehe 26, dua ambayo itaambatana na uzinduzi wa dawa. Tutazindua dawa inayoitwa Al-Ahlamu Syrup. Al-Ahlamu Syrup ni dawa ya maji, inatumika kunywa, inatumika kuoga, inatumika kudekia. Imeitwa Al-Ahlamu Syrup, kwanza inaondosha zile ndoto mbaya, lakini inafungua ndoto zako, inarejesha kumbukumbu ya ndoto zako, lakini pia inaondosha awaridhu sihiria, Vipingamizi vya kichawi au awaridhu shaitaniya, au vipingamizi vya kishaitani ambavyo vimekaa katikati baina yako wewe na mafanikio. Umekuwa ni mtu wa kumark time, hakuna unalofanikiwa. Tumia Al-Ahlamu Syrup kwa ajili ya kuondosha mambo hayo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifaa, Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Anayekukataza kutumia dawa huenda ndio mchawi mwenyewe. Kwa nini anakuzuia kutumia dawa na wewe una matatizo? Kwa hiyo jiandaeni kuipokea Al-Ahlamu Syrup. Lakini Al-Ahlamu Syrup itaambatana na dawa nyingine mbili. Ukilipa 10,000 utapewa Al-Ahlamu Syrup, utapewa na mafuta ya nyundo ya upako na fusho la nyundo ya upako. Ile miti ambayo imetumika kukamuliwa mafuta ya nyundo ya upako ndiyo hiyo hiyo imetumika kulitengeneza fusho la nyundo ya upako. Leo hatutozungumza kazi ya Al-Ahlamu Syrup kwa kirefu, wala mafuta ya nyundo ya upako kwa kirefu, wala hatutozungumzia fusho la nyundo ya upako. Tutazungumza kesho, tusemeni inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Jana tulianza na zile ndoto zinazotabiri vifo. Sawa sawa, eh? Sasa leo tunaendelea lau jaa mayitun yukhbiru alhayya annahu sa'idun masruru, lau atakuja maiti kwako wewe uliye hai, kakuijia kwenye ndoto, then akwambie yeye huko aliko ni mwema, huko aliko ana furaha. Na ndoto hizi zinatokea sana. Mtu kishakufa, wewe umelala, anakuijia kwenye ndoto, anakuambia ana saidun masruru, mimi huku niliko bana ni mwema sana na nina furaha sana. Wafasiri wa ndoto wanasema fa inna hadhihi ru'ya, hakika ndoto hii tadullu ala saadati almayiti fi hayati alakhirah, inajulisha juu ya maisha mazuri ya yule maiti huko akhera aliko. Hawezi kukuijia kwenye ndoto akakwambia mimi ni mwema, mimi nina furaha, halafu akawa na maisha mabaya kule. Lazima atakuwa na maisha mazuri. Amma law jaa almayitu hazinan wa yabki, ama ikiwa atakuijia maiti kwenye ndoto hali ya kuwa ana huzuni sana, na wakati mwingine huenda akawa analia, kakuijia kwenye ndoto, fa innahu yadullu ala annahu bihajatin ila dua, hakika maiti yule anahitajia dua kutoka kwako, anahitajia umtolee sadaka, hatta tanfa'ahu fi hayatihi al-akhirah, mpaka ile dua na ile sadaka imnufaishe katika maisha ya akhera. Yawezekana ni baba yako alishakufa, au mama yako alishakufa, au ndugu yako, au mtu mwingine yoyote alishakufa, we umelala, anakuijia kwenye ndoto hali ya kuwa ana huzuni sana, wakati mwingine yualia, umeshtuka kutoka usingizini. Jitahidi muombe dua maiti yule, mtolee sadaka kama una uwezo, na unuie sadaka yako kwa ajili yake, itamnufaisha katika maisha yake ya akhera. Lakini na wewe huwezi kuachwa patupu. Sio kwamba ukimtolea sadaka yule wewe unabaki hivi hivi. Na wewe Mwenyezi Mungu atakufungulia kwa kheri uliyoifanya. Lakini kuna ndoto nyingine inasema, amma fi hali tahadduthi almayit ma'a alhayy an su'i halatihi, ama maiti anapozungumza na yule aliye hai, lakini akiwa katika hali mbaya, Unaweza ukalala ukamuona maiti unazungumza naye, lakini maiti yule akiwa katika hali mbaya. Dalla ala hajati almutawaffa liduai walistighfari wasadaqa. Vile vile ndoto hii inajulisha kwamba maiti yule anahitajia dua, anahitajia istighfari, anahitajia atolewe sadaka. Unazungumza naye lakini yuko katika hali mbaya, huenda ni mweusi kupita kiasi, huenda amechakaa sana, huenda amekonda, huenda ni mzee na hali ya kuwa amekufa si mzee, basi ana hali mbaya katika maisha ya akhera. Jitahidi ukishtuka kutoka usingizini, muombee dua, muombee maghfira, tolee sadaka. Na hizi ndoto zinatuijia sana, lakini hatujui nini cha kufanya. Wa ru'yatul julusi ma'a almayiti watahadduthi ma'ahu fil manami, lakini wakati mwingine unaweza ukalala ukamuota maiti unazungumza naye. Wakati mwingine ndoto hii alamatu ala dhikriyati aljamila, ni dalili ya kumbukumbu nzuri allati kanat baina arrai wal maiti, iliyokuweko baina ya muotaji na yule maiti katika maisha ya duniani. Pengine mlikuwa mnafanya mambo mazuri hapa duniani, sasa umelala, ile kumbukumbu inakuijia. Wakati mwingine inaweza ikawa ni hivyo, fulani ulikuwa unafanya naye kazi, mnashirikiana, mkimaliza kazi mnakwenda mahala fulani, mnakula wote, mnakwenda sehemu fulani, mnastarehe, mpaka amekufa. Sasa we unalala, inakuijia uko naye, unazungumza naye. Hii ni kumbukumbu nzuri iliyokuweko baina yako wewe na yule maiti katika maisha. Kwa hiyo wakati mwingine huwa ni hivyo, sawa sawa. Lakini wakati mwingine mayara fi hulumihi mayita yukallimuhu, mtu akilala ikamwijia ndoto anamuota maiti yuwamsemesha. Yani unalala inakuijia ndoto, unaota unasemeshwa na maiti. Dalilu ala ghaflati rai an raddi al-amata, umri mrefu. Lakini kibaya zaidi ukiota unatembea na mtu aliyekufa, maiti huyo, na mkaenda mkaingia kwenye nyumba isiyojulikana, haijulikani ile nyumba, basi jua kwamba wewe utakufa hivi karibuni na utakwenda kukutana na huyo maiti uliyeingia naye. Ni ndoto ambayo inabashiri kifo chako, kuota unaingia kwenye nyumba isiyojulikana na mtu aliyokufa, au ukaota uko kwenye nyumba ya udongo, imejengwa kwa udongo, lakini ile nyumba ni finyu sana, ni dalili ya kifo chako. Au ukaota uko gerezani, lakini hilo gereza limepakwa chokaa, ni dalili ya kifo chako. Umelala umeota maiti kakuijia kwenye ndoto, kisha anakuambia sataatina yauma kadha au baada yaumi kadha au baada shahari, wewe bwana utakuja kututembelea baada ya siku kadhaa au baada ya mwezi kadhaa, utakuja kututembelea wewe. Ukishtuka tu jua kwamba hiyo ndoto inabashiri kukaribia kwa kufa kwako. Ukishtuka tu. Kuna mmoja alilala akaota hii ndoto hii, kamuijia marehemu baba yake kwenye ndoto. Haya mambo yanatokea tena, sio zamani kusema kwamba tunasoma kwenye vitabu, ni mwaka jana tu. Kalala kaota ameijiwa na baba yake mzazi kwenye ndoto, na baba yake alishakufa. Kisha akamwambia sataatina yauma kadha, we mwanangu utakuja kututembelea siku fulani. Huyu bwana alikuwa ameacha redio wazi. Tazama mambo namna yalivyo. Kaacha redio, maana kuna watu wanapenda kusikiliza redio, labda idhaa fulani hivi, anaacha mpaka anapitia usingizi. Ile anashtuka kutoka usingizini, anakuta ule wimbo tutaonana tena, yani tutaonana. Hii ni kweli.
Na kweli baada usbu'i qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yani ina maana ule mziki umeafikiana na ile ndoto. Na kweli huyu alikufa tena kwa ajali, hakuwa anaumwa. Maana mtu akishtuka kutoka kusingizia sasa, mimi nitakufa wapi mimi mzima hivyo? Sina hata pressure wala sukari wala ulcers, sina maradhi ya aina yoyote ambayo ni makubwa. Nitakufa wapi bana, ile ni ndoto tu bana. Lakini pamoja na hivyo ameihadithia. Sasa baada ya kuwa anakufa watu ndio wanashtuka, huyu aliwahi kuota, alitabiri kifo chake huyu. Sasa ndoto si jambo la kupuuza. Ndio maana tunakwambieni chukueni hizi karatasi, anzeni kulalia, chukueni na dawa Al-Ahlamu sirapu, chukueni mafuta ya nyundo ya upako, fusho la nyundo ya upako, njoeni na vile tulivyokuagizeni muje navyo siku hiyo ya tarehe 26 ili tuweze kujumuika pamoja katika dua kubwa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki juu ya haya tunayoyaendea, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.